Yes, karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu, nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tunapozipandisha hewani. Nikisema kuturn on notification, ni kubonyeza alama ya kengele. Alama ya kengele ukisubscribe kina kialama cha kengele kilijitokeza kwa chini kidogo pale, unakibonyeza kile kialama, kitakuhakikishia wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziweka hewani. Nikukaribishe twende wote, asante. Msanii Diamond Platnumz Simba, huyu ni mmiliki wa record label ya WCB Wasafi Classic baby. Ni msanii wa Bongo Flava ambaye anaishi nchini Tanzania, ambaye ndo nyumbani kwake kwao alipozaliwa. Ni msanii ambaye amefanya makubwa sana hapa nchini, amefanya makubwa sana, magoma makali makali, makolabo makali makali, akishirikiana na wasanii wakubwa wakubwa kutoka nchi tofauti tofauti. Nigeria amefanya nao, Malawi amefanya nao, Marekani fanya nao, wasanii kibao duniani, fanya makolabo mengi afu yamekwenda duniani sana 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 sana. Sasa basi, Diamond Platnumz Simba ametoa goma lake la Comasava, goma ambalo limefanya maajabu sana duniani, limefungua milango karibia yote ya Diamond Platnumz, limefungua njia zote, dunia imefunguka, wimbi sasa limefunguka. Pengine tunaweza kusema kwamba sasa wakati wa Diamond kwenda duniani ndo huu, wakati aliokuwa akiusubiri, tunasema wakati wa Mungu kwa Diamond ndo huu, kwa sababu hili ni goma ambalo kiukweli challenge zake mitandaoni zimekuwa kubwa, wasanii wakubwa wakubwa. Ikumbuke kwamba hapo nyuma kipindi ameitoa hii ngoma ya Comasava, ni Comasava ni ngoma ambayo ameitoa akiwa na S2Kizzy. Amemshirikisha S2Kizzy. S2Kizzy ni produce, na ana produce, ni producer wa muziki mzuri hapa nchini Tanzania, anafanya vizuri. Ameshirikiana naye kwenye hiyo ngoma. Ili goma alipolitoa Diamond Platnumz, wasanii wakubwa sana duniani wameonekana wakifanya challenge, wasanii wa muziki, wasanii wa movie, wasanii wa comedy duniani wote wamekuwa wakifanya challenge TikTok, huko palikuwa patoshi, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Ili goma lime hit, limefanya vizuri. Tukumbuke Chris Brown, msanii anaishi nchini Marekani, yeye alitoka wazi na kuonyesha mapenzi yake ya wazi na mapenzi yake ya dhati juu ya hili goma la Comasava. Anazikwenda Comasava, Comasava, ameonyesha challenge yake na akiicheza na imepelekea kwamba watu tujue pengine kuna kazi inakuja baina ya Diamond Platnumz na Chris Brown. Muda wote kinaweza kika happen, muda wote kinaweza kika happen, tukashuhudia goma kali la Chris Brown na Diamond Platnumz. Tuendelee kusubiri. Kubwa la leo ndugu mtazamaji wetu ni Diamond Platnumz kukutana na star wa soka nchini Ufaransa, akutana na star wa soka nchini Ufaransa Paul Pogba, mchezaji wa zamani wa Manchester United, alikuwa akikiwasha pale, alikuwa akicheza namba 6 pale uwanjani katikati ya dimba akichafua vibaya vibaya kabla ya kuondoka pale jijini Uingereza. Paul Pogba sasa hivi yuko nchini Dubai, amekwenda kwa ajili ya mapumziko. Ana Diamond Platnumz yupo nchini Dubai pale, amekwenda kwa ajili ya mapumziko. Ikumbuke kwamba Paul Pogba ni rafiki sana wa Diamond Platnumz, rafiki yake sana sana sana, kwani Paul Pogba ameonekana katika nyimbo tofauti tofauti za hapo nyuma akicheza challenge zake za Diamond Platnumz, magoma tofauti tofauti ameonekana akiyacheza, na familia yake pia ameonekana akicheza challenge zake, akicheza challenge hapa na pale. Kwa hivyo hiyo pia ni ishara ya wazi kabisa kwamba Paul Pogba ni msanii, ni mcheza soka ambaye kwanza anafuatilia muziki mzuri, lakini pia anasupport muziki wa Afrika na wasanii wa Afrika kwa ujumla, anawasupport. Wameonekana nchini Dubai kwenye viunga fulani hivi wa kila bata, si unajua tena watu maarufu mambo yao tena, wamekutana huko maklabu mawapi huko wakayajenga. Paul Pogba ameonyesha mapenzi ya wazi kabisa kwa Diamond Platnumz, hasa kucheza goma la Comasava. Amecheza goma la Comasava, mambo yalikuwa mengi, vibe kama lote, na kiasi kwamba watu wote waliokuwepo pale, DJ alitaka kama kubadilisha hivi kuleta ama piano fulani hivi za South Africa, lakini Paul Pogba akastopisha show, akawaambia weka Comasava, goma la mwanangu kabisa Simba kutoka Tandale nchini Tanzania. Ukweli ni kwamba Diamond Platnumz anatuwakilisha vyema kabisa kama taifa. Pengine kuna wale watu ambao walikuwa kama wanamwekea mtimanyongo, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz anakwenda kuitangaza nchi na anaifungua kiukweli. Tunaona nchi muziki wa nchi yetu unafunguka, lakini pia nitoe wito kwa wasanii, watangazaji wa radios tofauti tofauti na mamidia yote nchini Tanzania. Huu sasa ni wakati wa kumsapoti mwanetu. Huu sasa ni wakati wa kumsapoti mtu wetu, kwani tumekuwa tukilalamika sana kwamba wa Nigeria wanasapotiana, hebu muone fulani, muone fulani msanii mdogo lakini yupo kule. Sasa hivi tunaona wa South Africa pia wasanii wao wadogo wachanga, lakini wanashiriki majukwaa makubwa, wanachukua matuzo makubwa makubwa. Sisi watu wetu kwa nini hatuwapi support? Kwani hatuwasapoti watu wetu? Tujitahidi katika hili, tuwapigie promo, tushare sana kazi zao, tupende sana vya kwetu, kwani wasanii wetu wanapambana. Mwisho wa siku tuje kusema wasanii wetu hawapambani mara o mara vile. Wasanii wetu wanapambana na sisi tuwape support. Tuwape support kama inavyohitajika. Lakini pia mpenzi mtazamaji, Diamond Platnumz akiwa na crew yake kabisa chini ya Boss Salam, hawakuishia tu kuvibe na ngoma ya Comasava. No, walitoka wakaenda kutizama game. Walitizama game jana, vibe kama lote, lakini bado baada ya game, kitu cha kushangaza mpenzi mtazamaji, baada ya game kuisha, mechi kuisha jana usiku, baada ya mechi kuisha, Paul Pogba alilitaka tena vibe la Comasava lirudi pale nyumbani, pale hotelini walipofikia. DJ akaamsha ngoma likaruka, wakaendelea kuvibe pale ndani. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ili jambo tulibebe sisi kama nchi, tulibebe kwa ukubwa. Lakini pia nikukumbushe mpenzi mtazamaji, Paul Pogba hajaishia tu kuvibe na ngoma ya Comasava tu. Paul Pogba ni mchezaji ambaye amemfollow msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hii ni ishara ya uwazi kabisa, ni ishara tosha kabisa kwamba Paul Pogba ni mshabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz. Na pengine nikisema kumfollow sio kama amemfollow jana au amemfollow juzi, amemfollow kitambo kabisa. Unaweza ukapitia kwenye page ya Paul Pogba ama ukapitia kwenye page ya Diamond Platnumz Instagram ukaangalia pengine ukaangalia namna alivyomfollow kwamba ishara ya kwamba msanii wetu ni msanii mkubwa. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kuwa karibu na media yetu kwa ajili ya kupata habari mpya kila tunapozitoa. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, na nikutakie siku njema. Asante.